Alright, ni siku nyingine tena leo tunakutana kwenye TalkPod kama kawaida, kama kawa of course. Tunapiga story na watu mbalimbali ambao design fulani hivi kama wanafurahisha watu na watu wanafanya wanaenjoy na mabando yao huko mjini TikTok na sehemu mbalimbali. Sasa leo nipo na mwanangu mmoja hivi, mzee wa masimango, na siku atakuja kupigwa hata amini macho yake. Nipo na MEDDYLONTO, inakuwaje maniga?
Kama kawaida baba.
Unyama?
Da sana mwanangu.
Sho.
Utawala tu.
Kunasemaje mjini TikTok kwanza?
Ah, mjini ndo hivyo, tunashukuru Mungu vitu vinaenda.
Mm. Yeah.
Ya watu wana support, support ni kubwa sana. Ni tofauti na ambavyo tunategemea, unajua.
Yeah. Yeah, noma sana.
Ya,
Sasa kwanza nisitaki kwanza kuanza kukuexplain mimi mwenyewe. Nataka kwanza wewe ujielezee wewe ni nani?
ndio.
Medi kwanza, watu wanakujua na Medi, inaweza kuwa jina lako halisi ni nani, ni mtu wa wapi, unafanya mishe gani?
Mimi kwa jina halisi japo sipendagi sana.
Tupe leo.
Naitwa Ahmad.
Ahmad.
Ehe, jina la mitandao naitwa MEDDYLONTO.
Yeah.
Ya, bwana mimi ni photographer, ukiacha photographer pia ni professional dancer.
Yes. Mm.
Pia ukiacha ndo tunafanya sasa ma content.
Mambo ya masimango ambayo atakuja kufanya utakujikuta kwenye roba.
Ehe, mwanzo mwisho. Mwanzo hawaniwezi.
Hakuwezi. Au sio?
Hawaniwezi. Mm.
Nataka tuanze na ulianza mwanzo kabisa, ulianza na dance ama ulianza na photograph ama ulianza na mambo ya content?
Mm. Bwana, mimi nilianza na dance.
Yes.
Ya, tusha dance sana, nisha dance sana, sehemu nyingi.
Mm. Mm.
Wasanii wakubwa wote nimesha dance, dance Wasafi, nisha dance wapi wapi.
Mm.
Lakini ikaja kuonekana, sio kuonekana kwa mimi nilivyokuwa naona kwamba kwa namna moja au nyingine hapa siwezi kutoboa.
Mm. Yeah. Yeah.
Ushanielewa?
Mm.
Natumia nguvu nyingi, unatumia muda mwingi, lakini maendeleo na yako taratibu sana.
Yeah. Yanakuwa chini. Mm.
Kwa baada ya hivyo nikajifunza mambo ya picha ya photography, kwa sababu pia ilikuwa ndani ya uwezo wangu, unajua kwamba naweza nikapiga picha at the same time naweza nika dance na vitu vikaenda.
Yeah. Mm. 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 Nika dance. Yeah, yes.
Ya Mungu akasaidia kwenye picha kidogo mambo mafanikio yakaanza kuyaona.
Yakanyika. Yeah.
Baadaye hivyo hivyo katika mitandao nikasema ngoja nijaribu kuswitch. Ah, vitu vimelipuka.
Ukapiga kwenye masimango.
Alafu sijaanzia kwenye masimango, nilianzia kwenye walamba lips.
Vitu vime. Mm.
Kama mtu ambaye anafuatilia toka mwanzo, nilikuwa naliua.
Yeah.
Siku hizi watu wanasema, oh, unasema sana wanawake. Lakini mimi nilianza na wanaume. Wale walamba lips wale, nimedeal nao sana.
Yeah. Mwakataa nao.
Sana.
Noma sana.
Ehe.
So ni kuna wakati nilikuwa naona sana umefanya sana kazi na Harmonize.
Ndio.
So nataka kujua sasa bado mpo, bado mnapiga kazi?
Tupo, lakini sisi sio watu ambao wenye mkataba. Kwamba ikitokea kuna kazi, sisi tuna drop.
Mm. Na Harmonize mlikutana vipi mpaka akakuona sasa bana tufanye kazi, kwa sababu wale watu wanakutana na watu wengi mzee.
Ah, bwana, hiyo simu ya kwanza ilikuwa muda, nakumbuka kipindi kile cha ushamba.
Yeah.
Simu ilitoka kwa mwanangu kabisa Kidi.
Mm.
Piga simu, bwana kuna mchongo hivi. Makeba zake alikuwa anafanya kazi pale.
Yeah.
Kwa hiyo tukaibuka tangu hapo kama miaka 4 5 nyuma.
Mm. Yeah. Ndio mlianza kufanya kazi na Harmonize.
Ya, mpaka ya tukawa tunafanya vitu vikubwa kama mnavyoona, performance makali wazo kujitupa.
Yeah. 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 Ting ting ta.
Ting, ting. Hatari.
No, sasa nataka turudi, nataka kwanza niambie kitu gani ambacho ukiamka asubuhi, najua kila mtu ana design ambavyo anaamka asubuhi. So nataka kuniambia wewe ni kitu gani ambacho yani ukiamka tu asubuhi, yani lazima ukifanye.
Ndio. Cha kwanza simu.
Mm.
First of all, simu, notification zimekuwaje?
Mm. Mm.
Kuna nini, nani kafanya nini, nani kaniambia nini, shamaliza kudeal nazo, naamka breakfast.
Yeah. Yes.
Lazima.
Kwa watu hatusali.
Ndugu yangu, sali kimoyomoyo.
Eh. Ah, okay.
Kwa kama kimoyomoyo huwezi kuinaniliwa, unamshukuru tu Mungu.
Mungu, yes.
Bwana nimeamka salama, unajua.
Hapo fresh.
Ya kabisa.
Mpaka nyingine zinaendelea. Kuna jamaa mmoja alisema akiamka asubuhi anaangalia wa chini yuko fresh.
Ehe.
Kwa maana Yesu ajua ndo desturi yetu.
Kwamba vitu vipo.
Vitu vipo mbona?
Mzigo unachaji.
Mbona amka asubuhi unakuta
Akicha,
mbona noma.
mawazo.
Wakati wenzetu wazungu akiamka asubuhi wana kuna kichwa kwanza.
Kuna kichwa.
Anawaza nitapata kitu gani kipya. Lakini sasa sisi wapenda
Sasa sisi wabongo, yani tunachokiamini kwamba huku pakiwa sawa na kila kitu kinaweza kuwa sawa.
Yes.
Ushanielewa?
Mm.
Kwamba huku kukiwa kupo sawa, hata kazi mtu hawezi kufanya. Sasa imagine umetoka labda unaenda kwa mtoto alafu mazingira namna gani?
Ngoma. Uongo.
Kesho yake wewe huwezi kuamka vizuri, lazima una stress.
Oya. Oya.
Kwa hiyo lazima uanze kwanza kuhakikisha mazingira yako sawa, ndio uhamie sehemu nyingine.
Oya, hapo sawa. Kweli.
Ehe, ndo kama hivyo ndugu yangu.
No. Na noma sana.
Najua kuna mbanga nyingi unafanya na vitu vingi unavipiga.
Ndio. Ndio.
Najua kuna ndoto ulikuwa nao ukiwa utotoni kwamba bana mimi nataka nikiwa nije kuwa rubani. Eh? Sasa nataka kujua ndoto yako ilikuwa ni nini na kitu gani ambacho kimefanya mpaka ndoto yako haijatimia.
Msicheke lakini.
Eh.
Mimi ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda kuwa civil engineer, engineer wa majengo.
Yes. Mm. Uh-huh.
Ushanielewa?
Yeah.
Kwa pale form 1 fulani pale kawa na kazia kazia form 2, nilipofika form 3 bwana, nikachanganya na dance.
Mm. Mhm.
Hapo ndo nilipokuja kuharibu.
Kuharibu hapo.
Ah, ndugu yangu mpaka afika form 4.
Mm.
Mimi ni mmoja wale wa 4 years fighting for 4.
Mm.
Ndo mimi. Kwa hiyo baada ya hapo tukaenda kuendelea tu na madance, kwa hiyo ile ndoto pia ikafia hapo.
Ikakatika yani. Kamalizika hivyo.
Yeah.
Hata nyumbani walikuwa wanajua kwamba unataka kudance? Au kwa yani unataka kuwa mtu wa majengo yani?
Ah, kusema ukweli. Ah, kusema ukweli, nyumbani walikuwa hawajui hicho kitu, ni mimi mwenyewe.
Eh. Mm.
Kwa sababu hata dance, kwa sababu wao walikuwa hawana muda wa kufuatilia, yani it's like kama bwana anacheza cheza tu, yaani unajua anacheza cheza tu.
Mwache acheze bana. Eh.
Lakini kuna muda akawa anaona, hey, mbona kwenye TV tena?
Mbona kama hii kitu. Eh.
Huyu imekuwa vipi?
Mm.
Lakini pia sio watu wafuatiliaji sana wa mambo. Kwa sababu mimi wazee wangu sio watu wa kufuatilia sana mambo ya mitandao nini. Kwamba wah, wewe unaenda kufanya vitu vyako sawa. Kama unaona vinakulipa, it's fine.
Mm. Uko fine. Mm.
Eh, we fanya. Ipo kama hivyo.
Da, noma sana. Sasa hivi kuna sehemu umefika.
Mm. Ndio.
Kuna wanao wengi ambao nafikiri umekatana nao.
Ndio.
Kutokana bana, yani wewe una malengo haya na wao wana malengo tofauti.
Wana malengo tofauti.
So mimi nataka uniambie zile lawama ambazo unakutana nazo.
Mm.
Unajua saizi kuna mwana anaweza kukupigia simu, eh?
Mm.
Bana mchizi apokee, asikashajipata watu wanamuona. So nataka uniambie hizo lawama ni jinsi gani ambavyo unazihandle na unamfundisha kitu gani mtu ambaye anakutazama kwamba naye kama anakutana na situation kama hiyo hapo.
Mm. Mimi kusema ukweli, mi lawama haziniumizi kichwa.
Mm.
Hata kama wananilaumu. Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi naamini mara zote kila kitu ninachokiongea ni lazima kiwe na fact.
Mm. Yes.
Yaani kwamba na uhakika na kitu ninachokiongea na kitu ninachokifanya.
Yeah. Yeah.
Na wengi ambao nilikuwa na washauri still bado wapo nyuma. Na kila siku nazidi kuwashauri.
Yeah.
Hata wanangu bwana, hapa iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Yeah.
Sawa, unafanya dance, si ndio?
Mm. Yes. Mm.
Lakini hii kila siku kucheza bila sababu, not bila sababu, tuseme bila malengo, inapoteza muda.
Mm.
Ushanielewa?
Yeah.
Tafuta kitu kingine cha kukufanya, kitu ambacho kitakuboost, alafu baadaye njoo urudie, hapo unakuwa hujapoteza kitu.
Mm. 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 Mm.
Ushanielewa? Kwa hiyo hata mimi ukija ukinilaumu, nakupa tu mfano kwamba bwana, wewe unanilaumu mimi, lakini mimi nilikuwa kama wewe.
Yeah. Yeah.
Ushanielewa?
Mm.
Lakini mabadiliko sasa hivi unayaona.
Mm.
Ushanielewa? Mimi zamani nilivyokuwa nafanya dance, sikuwa napata hizo likes nyingi, labda views nyingi, au kwamba watu wafuatilie kuhusu dance.
Ah. Mm.
Lakini mimi leo nikicheza, lazima tu watu, pia anacheza, unajua zile, kama hizo.
Hivyo vitu viende. Eh, noma. Eh.
Kwa hiyo mimi lawama haziniumizi kichwa, kwa sababu mimi naamini mara zote nasimama upande ambao uko sahihi.
Yeah. Mm.
Na kama ikitokea nimesimama upande ambao sio sahihi, pia najua kuchanganua.
Mm. Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Kwamba huyu mbona kama hapa sio sahihi. Pia ni mtu ambaye nakubali mawazo mapya. Kwamba wewe unaniambia kitu fulani, sawa, hebu ngoja nisikilize, nichanganue.
Yeah.
Ah, itakuwa hapa kweli sio. Twap, najiswitch tu sehemu sahihi.
Yeah. Nataka unipe ushauri ambao ushawahi kupewa before, kabla saizi hapo ulipo, kwamba uliambiwa bana 1 2 3 na ushauri ukaukamata hadi sasa hivi tunakufanya ambako umefika hapo ulipo.
Nakumbuka mara ya kwanza
Mm.
nilifanyaga hiyo challenge ya Walamba Lips.
Yes.
Ilikuwa Walamba Lips. Nilikaa tu kwenye kioo hivi, nikawa na zoom hivi, afu nikasema Walamba Lips bwana. Snap zao utakuta wanajifanya kwenye wanajilambalamba, unajua, nikapost.
Mambo yeah.
Ushanielewa? Nilikuwa sikuwa napata views wala likes nyingi sana.
Yeah. Yes.
Baada ya kufanya vile ikawa kama imebust. Kuna mwanangu mmoja hivi, demo anaitwa Lizzy, Lizzy Montana.
Mm.
Akanicheki, akaniambia mzee wangu, pigilia msumari hapo hapo.
Hapo hapo. Mm.
Nikamwambia kweli?
Mm.
Ngoja nijaribu.
Yeah.
Nikajaribu.
Vitu vile
Yaani baada ya hapo ni vitu tu. Na kila siku unajua ukiwa unafanya kitu, kwa mfano kama wewe hapa, kama hivyo, ina maana kadri siku zinavyozidi kwenda, unakuwa unapata experience.
unazidi. Yes. Mm. Yeah. Yes.
Bwana, nimtege wapi, aingie wapi, nifanye nini, nifanye nini.
Wapi? Yeah.
Kwa kila siku endelea kuongeza vitu vipya. Ndio maana mimi ukifuatilia vitu vyangu ninavyoviongea, vitu vyote ni fact.
Mm.
Kama sio fact, basi naiweka katika mfumo wa Kwamba ukiangalia utafurahi.
Yes.
Unajua?
Mm.
Yaani katika vitu ambavyo nazingatia, lazima nikufundishe, lazima nikufurahishe.
Mm. Furahisha, yeah.
Na pia hata kama nitaongea maneno makali kiasi gani, hauwezi kunichukia.
Yeah. Yeah.
Ushanielewa? Hivyo ndo vitu ambavyo mimi mara nyingi navizingatia.
Mm.
Ndio maana unakuta mara nyingi nawasema wadada, lakini hao hao ndo fans wangu, na hao ndo wanaosupport, na hao ndo wanakubali.
Mm.
Kwa sababu gani? Ni ukweli mchungu.
Yeah.
Ushanielewa? Na maneno yanagusa, tafuta njia.
Mm. Yeah. Mm.
Hiyo ni gepu tu ambayo niliona.
Mm.
Hivyo vitu vinaenda.
Ah, hatari sana. Kuna zile comment negative na positive.
Ndio.
Nafikiri kutokana na issue ambayo unafanya unakutana zile comment da, najua sometimes zinakukata. So nataka uniambie pia kutana na hizo comment, yaani waga unajifunza kitu gani kupitia comment ambazo unakutana nazo katika comment section pale?
Sana. Haziniumizi hata kidogo.
Lakini zinakufanya nini zina?
Yaani zamani zilikuwa zinaniumiza.
Mm.
It's like mimi nilikuwa na post sana TikTok, Instagram nilikuwa sifanyi. Instagram nilikuwa na post dance, kwa nika mambo ya TikTok ni TikTok, Instagram ni Instagram.
Yes.
Lakini nikaa nikipost vitu ambavyo vinaenda viral, unakuta labda page za udaku zimepost.
Mm.
Nikipitia zile comment, mzee, unaweza ukafuta Instagram.
Mm. Yeah.
Ushanielewa?
Mm.
Zikawa zinanichanganya nikawa naogopa, yani kabisa, yani kupost Instagram nikawa naogopa.
Mm.
Lakini kuna mwanangu akaniambia huyo ni wewe. Kwa namna yoyote huwezi kufanyaje, huwezi kupindukia, yani huwezi kupinduka.
Yeah.
Huyo ni wewe. Unachokifanya huku na wa huku inabidi wafanyaje?
Mm.
Waone.
Waone. Mm.
Ushanielewa? Kwa pia nikawa nakutana zinaniumiza, lakini kwa namna moja zinajenga. Ushanielewa? Kwa sababu pia komenti mbaya, ujue kila kitu kuna watu ambao watakichukulia kwa positive, wengine watachukulia kwa negative.
Mm. Negative, yes.
Ushanielewa? Kwa hiyo unaangalia kwamba huyu wa negative anaongea nini, huyu wa positive anaongea nini.
Mm.
Kama wa negative unaona fact zake hazina maana, hauwezi kukuumiza kichwa kwa sababu haina maana.
Mm.
Ushanielewa? Huwezi kuzingatia.
Yeah.
Kwa hiyo ambaye positive una deal naye.
Unaenda naye vizuri tu.
Ehe. Pia comment ambazo zinazungumza za matusi. Mtu ukicomment aisee huwezi kutoboa kwenye account yangu. Block kubwa. Ukiniambia si mambo ya upinde si nini nini.
Block mchele una block tu yani.
Utoboi hata kidogo.
Da, sema waja wana maneno sana.
Sana.
Alafu unakuta mtu ambaye anazungumza hivyo ukimwangalia,
Oya.
yani kwanza hafanani hata na vitu ambavyo anavicomment.
Acha tu. Nakumbuka nilikuwa natumia iPhone 11. Kuna mtu akanikomentia, mpaka leo natumia iPhone 11. Ukiingia kwenye video zake ni mchele tu.
Mbaya.
Chenga, mbaya mbovu.
Oya.
Kweli?
Da, noma sana. Hebu mimi nafikiri tujaribu kucomment vitu ambavyo vitakuwa na manufaa. Yaani sio kwamba unamwona hapa eti Meddy post, eti kwamba unamkomoa yeye.
Kabisa.
Yaani bora mkomoi. Yaani unapokuwa unajidhalilisha wewe kwamba kuonekana wewe una maneno machafu ambayo sio mazuri kwa katika jamii.
Mwenyewe.
So mimi najua tumepita vitu vingi sana nyuma na kuna matukio mengi tumekutana nayo.
Ndio. Ndio.
Nataka uniambie ni tukio gani ambalo lilikuumiza kwa kiasi fulani, alafu hadi leo ukilikumbuka da, sema ndo hivyo tu, lakini pia limekufanya limekujenga umefika hapa ulipo yani.
Nikupe story bwana.
Yes.
Hiyo 2017 hiyo.
Mm.
Nipo kuna sehemu hivi kule Tabata kuna kiwanja kinaitwa Ajax.
Yeah.
Kuna mtoto nilikuwa namkubali unajua.
Mm.
Yaani sana yani ile.
Chumba we.
Mchumba huyo ndugu yangu acha tu.
Ah.
Yaani sasa mpaka naongelea wanawake ndugu yangu.
Mm.
Acha tu. Mtoto nimeenda pale swaga swaga nini si unajua. Jamaa ananiangalia tu unajua zile.
Mm. Mm.
Kwamba kweli tunafanyaje? Akaniambia mimi nitoke na wewe. Au unajua zile za hivi nitoke na oh, nilikuwa na wanangu alinipiga bonge moja la singi, kile kitu sitakuja nisahau.
Na kumbe yani wewe utanipa nini yani?
Yule dada mpaka leo nikikutana naye anambia wewe, ananiangalia nini wewe? Nini wewe? Ulinidharau. Siku hizi unakuwa unabadilika, unapendeza kweli.
Unadharau sasa. Na.
Unataka nichakae? Sio kweli.
Ah, noma sana. Kwa saizi hapo anajutia yani.
Wanajutia kwa namna moja au nyingine.
Ah. Wanawake noma sana. Sasa hivi hapo da. Alafu mimi nataka niongee kitu kimoja. Kuna mchizi alisha na watu washasemaga kwamba usimdharau mwanaume ambaye anapumua hata siku moja.
Hata siku moja.
Umeona eh? Kwa sababu mwanaume ambaye unamdharau sasa hivi, sababu hana pesa kwa wakati huo, ama anakupa tu pesa ndogo, au unamwona huyo siku zote atakuwa hivyo. Yaani mwanaume ambaye anapumua, my sister.
Mabadiliko ni dakika moja tu, kufumba na kufumbua.
Yaani kwa sababu mtu bado anapambana, ujue amejenga kitu gani sasa hivi ambacho baadaye kitakuja kumfanya ataishi fresh.
Ndio.
Alafu mara nyingi waga nyie ambao mnafanya hivyo, Mnawakataa watu ndio maana mnakuja kujutia baadaye. Sio nipata.
Eti kisa mtu hana kitu fulani, unaona kwamba huyu mbona hana kitu, ngoja nitafute mwenye kitu.
Kwa huko hamna kitu. Afu mwenye kitu unakutana na upendo wa kweli, anakutumia tu anakuacha. So eh
Afu ndo baadaye unajikuta unarudi. Mi usinipige tukio. Mi ukinipiga tukio, afu baadaye ndo mambo baadaye yamekuja.
eh
Mi kisasi nalipa.
kisasi lazima.
Kisasi nalipa. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Sijui utakichukuliaje.
Mm.
Ila kisasi ni haki mtu kupewa.
Mm. Ya mtu kupewa
Tena hasa kwa yule mtu ambaye alikufanyia ubaya kwa makusudi.
alikuumiza. Mm.
Ushanielewa?
Yeah.
Ehe. Hakuna sijui kwamba eti sijui ataenda kulipa. Hamna, tumalizane kwanza hapa.
Mungu atalipa, Mungu huo.
Ehe. Tumalizane kwanza hapa. Tukishamaliza hapa, huko tukifika juu pia tutaangalia tunafanyaje.
Yeah.
Kama kule nako kutalipwa pia ni sawa. Hauje kupewa adhabu mara mbili.
Unapewa.
Ipo kwa unalipiwa hapa na ukifika huko pia unalipiwa vile vile.
Yeah. Da, noma sana. Ah, nataka unipe tofauti kati ya tamaa na njaa. Yaani unipe tofauti za hayo maneno mawili, tamaa na njaa.
Kata tamaa na njaa.
Mm.
Kuna situation moja, labda tuseme mfano, unaweza ukawa unamuelewa mtu, ushanielewa.
Mm. Mm. Yes.
Unajua zile kuna zile meeting bwana njoo tuonane sijui nini.
Yeah.
Ushanielewa. Oh, hataki. Ushanielewa.
Mm.
Lakini anakulilia shida kila siku.
Mm.
Hiyo ni tamaa. Vya kwangu mimi ninavyokuambia wewe hutaki.
Taki.
Ila unavyovitaka wewe unataka mimi nifanye.
Wewe, mimi nikupe. Yes.
Hiyo tamaa.
Mm.
Njaa, hata mimi nina njaa ya mafanikio.
Mm. Mm.
Natamani nifike sehemu, natamani nifike wapi, natamani niwe na gari, natamani niwe na nyumba.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndo njaa. Ila inategemea njaa wewe unaichukulia kwa upande gani.
Mm.
Ushanielewa?
Mm.
Kwa ndo hivyo tu ndugu yangu.
Kwa hiyo ndo tofauti ya njaa na tamaa.
Njaa na tamaa. Kutamani kitu ambacho sio chako.
Tamaa.
Hiyo tamaa. Ila kupambania kitu fulani ili kije kuwa chako.
Mm. Mm.
Hiyo ndo njaa.
Ya, noma sana.
Umeona eh?
Yes.
Ndio.
Turudi sasa kwenye uwanda wetu wa mapenzi kwanza, tumalizie malizie hapa. Mimi najua saizi kuna naona umecheka kwa sauti kubwa sana. Najua saizi kuna pisi nyingi zina kuDM, pisi mchele, eh?
Ah, mchele, mchele babangu, noma.
Pisi shindili.
Ai.
Nataka uniambie sifa gani ambazo unaangalia ama ni vitu gani yani ukiviona tu kwa mwanamke unasema ah, hivi vitu vyangu hivi. Yaani hivi vitu vyangu kabisa hivi.
Sawa.
Mm.
Cha kwanza, mimi sipendi mwanamke wa mitandao.
Mm. Mm.
Ambaye mtu wa mitandao sana yani, unajua zile.
Mm.
Sipendi msichana ambaye kila mtu anataka ajuane naye, amjue.
Yeah.
Pia sipendi.
Mm.
Pia kitu kingine nachokipenda.
Unapenda nyama nyingi.
Ah, usiseme sasa kwa nguvu.
Koto basi na mimi naambia
Asa kweli ndugu yangu, mimi hivi nilivyo tena ukiwa tena mtu kama sio kweli, sio kweli.
inakuwa uongo. Kwa nyama ziwe nyingi.
Kidogo namna kwa namna fulani.
Eh. Wanasema chakula kidogo nyama nyingi, mboga nyingi, unaona hivyo.
Lazima ujipakulie minyama.
Eh, au sio? Nyama shindili.
Aye, lazima.
Mm?
Hivo pia napenda mwanamke ambaye anajielewa, ambaye tunaweza tukaongea lugha moja.
Eh. Mm. Mm.
Ikitokea amekosea au mimi nimekosea, anaweza kuomba samahani na mimi nikiomba sote na mambo kwamba sasa hilo ndo kosa lako sasa kazi unayo.
Mm. Mm.
Hiyo sio kweli.
Nakuwa noma.
Inakuwa noma. Kwa ndo hivyo, hivyo ndo vitu ambavyo mara nyingi huwa naangalia.
Hivi mapenzi ni matamu au ni mabaya?
Mapenzi ni matamu au ni mabaya?
Eh.
Inategemea unachukua kwa engo ipi.
Kwa kwao ulivyokutana nayo sasa.
Sasa kama huna kitu, alafu unataka demu ambaye anaweza, ambaye yuko sawa, mapenzi lazima uone mabaya kwa sababu atakuja kukwambia vitu ambavyo wewe ni unampenda, ushanielewa.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Lakini yeye huwezi kukizi vitu ambavyo yeye anavihitaji.
Yeah. Anavitaka.
Hapo lazima uone mapenzi mabaya.
Mm. Ila mapenzi matamu.
Atakutolea kitu, utamwona amekuja kuchukuliwa na gari.
Mm.
Mapenzi matamu, mtu mkielewana, mkiwa mnaongea lugha moja, unajua.
Oh? Mm. Yes.
Yeye anakupenda na wewe unampenda. Ushanielewa.
Mm.
Hapo mapenzi lazima uone matamu.
Anakuzingatia kwenye shida na unamzingatia kwenye shida.
Kwenye shida, ana mkono wa kutoa na kupokea pia.
Eh. Eh.
So wengine wanapokea tu, huwezi kuwa na mapenzi matamu kama una mwanamke kazi yake anajua tu hii kupokea, huwezi kutoboa.
Yeah, yes. Mm. Okay, lakini yeye kwake anarudisha nyuma hivi.
Sio kweli.
Da, noma.
Lazima upige bwana, si bwana baby leo usielewe tunafanyaje?
Fanyaje?
Ah, usijali, ngoja niangalie hapa kulikuwa na kitu.
Bana, nilikuwa na cheki 2000 basi maliza.
Tuapo. Hivyo. Hapo lazima uone mapenzi matamu.
Kuna vijana wengi ambao sasa hivi wanaamini katika kuhudumiwa na wanawake.
Ndiyo.
Nataka uwashauri ama waongee kitu katika hilo swala.
Kuhudumiwa na wanawake.
Yaani kwamba wanaamini kwamba mwanamke atanihudumia katika kila kitu. Yaani wao sasa wanaitwa sio vibenteno wanaitwa wale, sio wanaitwa nini?
Vibenteni. Ujue nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Kuwa benteni sio tatizo.
Mm.
Inategemea.
Yes.
Ushanielewa?
Mm.
Mimi naweza nikawa na mtu au benteni unazungumzia umri au unazungumzia mtu yoyote ambaye ana uwezo anaweza kumhudumia mwanaume.
Yaani kuna wale wanaume, kwa mfano mimi nipo na mpenzi wangu, lakini yaani mimi namtegemea muda wote tu mwanamke.
Ndio. Sio tatizo kumtegemea, mimi sioni kama ni tatizo.
Sio tatizo.
Kama mwanamke ana uwezo kukuzidi na mnapendana, wewe kiasi unachokiingiza hakiwezi kumfikia.
Mm. Yeah. Mm.
Mapenzi ni kusaidiana bwana.
Yeah.
Kwa hiyo yeye pia anaweza akakusaidia, ni kitu cha kawaida. Sema watu tu wana complicate kwamba mwanaume unatakiwa utoe, hamna.
Mm.
Kuna muda mwanaume naye anatakiwa kupokea. Na sisi ni binadamu, na sisi tuna moyo, na sisi tunatamani vitu vizuri pia.
Yeah. Mm.
Kwa kama mtu ana uwezo wa kukufanyia, mimi niite benteni tu.
Fresh.
Ah, sio swala.
Wewe umekubali.
Sio swala.
Sasa tumalizie, nataka uniambie ni kitu gani cha hatari ambacho umekifanya kwenye yani kisa mapenzi.
Cha hatari.
Hadi wewe ukikumbuka unasema nilizingua, sikupaswa kufanya vile.
Mimi nishawahi kulia, najuta. Ushawahi kuona yale mambo ya movie ile mtu unaingia chumbani afu unafunga mlango, anakaa hivi afu kama anashuka mpaka chini analia.
Eh.
Ile mimi nishafanya ile. Sitaka nisahau.
Da. Ilikuwaje mpaka ukalia?
Ah, ndugu yangu, sitaki kumtaja jina. Ah, usimpe jina.
Saa nipe story kidogo. Aha.
Ila kwa namna moja sikuzingua kwa namna hiyo kubwa sana.
Mm.
Ilikuwa na mpenzi wangu.
Yeah.
Ushanielewa? Huyo mtu wangu bwana, kama akisikia hii atakuwa anajijua kama ndo yeye.
Mm. Mm.
Mtu wangu bwana, tulikuwa tunapendana.
Yeah.
Hatujawahi kunifumania hata siku moja. Mimi niko kwenye mahusiano nakuaga hivi sana.
Na wewe hujawahi kumfumania. Umenyooka unaenda njia kuu.
Hata kama kutakuwa na nanili huwezi kuona kwa namna yoyote, kwa sababu nakuwa na respect na mahusiano yangu.
Kona kona, yes. Mm. Mm.
Kulikuwa na rafiki yake ambaye ndo shemeji yangu. Unajua shemeji, mashemeji sometimes now meyusho.
Noma. Yeah.
Kwa shemeji akawa ananitengenezea mazingira kama ile.
Uelewe anavyofanya na
Mara kwanza nikajaa. Ushanielewa, nikajaa.
kwake.
Alafu shemeji akaenda kumbwagia mazima.
Oh, lazima da noma.
Ushanielewa? Kuna baadhi ya chati zikawa yeye kazipunguza kwamba mimi nikaonekana kama mimi ndo na force.
Alafu mimi anaonekana wewe ndio una force. Uh-huh.
Kweli mazingira tukaweka tukakaa sawa. Sasa mpenzi wangu akaniambia sitaki nikuone una mazoea naye, sitaki muongee, sitaki nini. Sasa katika zile chati wakati tunaongea, shemeji si kwa namna moja naye akawa kama amefall.
Mm.
Ushanielewa? Mimi huku nishapiga warning, sitaki nikuone naye, futa namba nini kila kitu.
Yeah. Stop. Mm. Yeah.
Shemeji ananirudia, oh bwana yameisha bwana, niliteleza sijui nini, unajua?
Mm. Yeah.
Ah, mimi nikaona basi sio swala. Wakati hapo nimepigwa warning, nimeambiwa nisiwasiliane naye kwa namna yoyote.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Ushanielewa?
Yeah.
Baadaye mimi nikawa nachatigi naye. Sasa kuna siku mpenzi wangu akawa anaenda kwa rafiki yake.
Mm.
Ushanielewa? Bwana, mimi baada ya kuja vile nikamcheki, nikamwambia bwana, mpenzi wangu anakuja.
Yeah.
Kwa chochote kinachotokea sitaki ajue kama mimi na wewe tuna nini?
Mm, tupo sawa.
Tupo sawa, tunawasiliana.
Mawasiliano, yeah.
Bwana we, message kasoma mpenzi wangu.
Eh. Hoya. Kwa noma
Message kasoma mpenzi wangu, bwana noma, nitumie miezi karibuni 4
kubembeleza.
kubembeleza. Na mimi kusema kweli nilikuwa namuelewa. Na hiyo ndio sababu sasa nikafanya kitu cha hatari nikalia. Kwa sababu mtoto kila nikiweka sawa yeye hataki.
Da.
Oya, hem tuyaache, sitaki kukumbuka.
Da, noma sana. Sawa bana, mimi nataka tumalizie kwa watu ambao wanakutazama, ambao wanakufuatilia sehemu mbalimbali.
Ndio.
Najua kuna vitu vingi umewaandalia hivi ambavyo masimango ambayo yatawaumiza na mengine yatawafurahisha.
Ndio. Ndio. Natawafundisha na wataenjoy.
Yeah. So nataka uambie kitu chochote ambao watu wanakukubali na ambao wanakuappreciate katika kila kitu ambacho unakifanya.
Da, mimi naomba cha kwanza niwashukuru.
Yes.
Kuna muda nakaa mpaka mimi mwenyewe unajua siamini.
Mm.
Unapita sehemu, yani imekuwa sasa kila sehemu ambayo utakayofika sio mgeni tena, unajua.
Yeah. Mm. Mm.
Unaweza kusema pale mbona watu siwajui.
You.
Lakini unasikia vipi Meddy?
Yeah.
Unajua kuona unapata. Kwa hiyo nawashukuru, naomba muendelee kusupport.
Yeah.
Japo nawasema na wasimanga, lakini kwa namna moja nakuwa Mnafundisha, mnafurahi, unajua.
Mm. Yeah.
Ujue sio rahisi kukutana na mtu anafanya vitu vyote hivyo.
Mm.
Mimi naamini katika content zangu nazozifanya watu wanapata kila kitu.
Yeah.
Utafundishwa, utafurahi, kila kitu utapata.
Utapata, yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo naomba muendelee bwana kunisupport kijana wenu. Bado umri wangu mdogo, na ndoto nyingi, natamani nifike mbali.
Yeah. Yes.
Pia wadada wanaogopaga wakiniona, wanaogopaga hata kunisalimia, unajua.
Mm. Kwamba utawachamba.
Sasa nitakuwa chizi sasa kwamba kila mtu utakayekutana naye umseme.
Mm.
Unanielewa?
Yeah.
Inakuwa kwa hai tunapeana vipi, safi, uko poa.
Mm.
Ya, kama kuna issue za maana tunachekiana. Ni vitu ambavyo hata wao wamecheki nimekuwa chapo tu, ya.
Yeah. Yeah, unyama, yeah.
Lakini ukiji sasa sema sasa DM nao za siku hizi, mtu anakuja mambo poa, vipi, uko poa.
Fresh.
Ah, sasa
Nini unataka kitu gani? Nenda straight, yeah.
kama ni urafiki go straight bwana, hivi au bwana kuna issue au unataka nini.
Hicho, yeah.
Kwa ni kama hivyo tu.
Mm.
Kwa pia DM zije straight.
Zije nyingi, yes.
Yeah.
So watu wasikufikirie tofauti kwamba vitu ambavyo unavifanya kwamba ndio upo hivyo.
Wasinifikirie tofauti. Kwamba eti baili hamna mwanamume baili bwana.
Yeah.
Natoa kwa kiasi unajua.
Yeah. Ambacho upo nacho kwa muda huo.
Lakini niko nacho. Mimi sio mtu wa kwamba eti da sina.
Mm.
Bwana mtu fulani, nisaidie bwana nini nimpe. Mimi sina. Kama sina sina.
Tena, yes.
Hauna jinsi ya kufanya. Kama unahisi kwamba mimi kuwa sina kwangu sifai, it's fine.
Mm.
Kuna watu ambao wanataka watu ambao hawana pia.
Mm.
Kwamba wao hawataki watu ambao wanataka mapenzi tu.
Mm.
Kwa hao wapo pia, tutadili nao hao.
Bana, mimi nafikiri ilikuwa ni time nzuri sana leo.
Ya kabisa tumetisha.
Tumepiga story na nafikiri kuna vitu vingi watu walikuwa hawavijui kama unaitwa
Ndio. Ya. Naitwa Bwana Ahmad MEDDYLONTO.
Bana Ahmad huko, Nilikuwa tunajua Medi, kumbe mtu anaitwa Ahmad hapo bana. Of course ilikuwa ni siku nzuri sana leo nimepiga story na MEDDYLONTO, of course nimeenjoy kabisa. Tumepiga story nyingi na hii ni TalkPod kama kawaida ya Rushuli TV. Wewe ambaye bado hujajiunga pale YouTube, nenda sasa hivi au fanya kama unabonyeza kialama fulani hivi cha kengele ta, afu unakuwa mwana familia moja wa Rushuli TV. Lakini pia kama hujaenda kule Instagram, nenda kama Rushuli TV, pia TikTok tunapatikana kama Rushuli TV. Nyuma ya kamera yupo mwanangu kabisa anaitwa Justin Kosan, Baba John J, au sio? Till next time, I'm out.
Hala.